Nimejaribu kuvumilia, navumilia, lakini hata kuvumilia ndio venye wanazidi kukuchapa.
Hebu nione nyuma.
Kanda ya video iliyozagaa mitandaoni ikimwonyesha Bravin Ochudo, mwanafunzi wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya Nyamninia, akionyesha alama za viboko alivyopokea baada ya kupata alama 340 badala ya 400.
Majina naitwa Nerea Nyango. Mimi ni mzazi wa Bravin Ochido. Anasoma katika shule ya msingi ya Nyamninia Primary.
Imesikitisha wazazi wake.
Si kuchapa mtoto, si, juu mtoto ukiangalia mtoto hata sasa hivi venye nakuongelesha, mtoto ako na alama, ni ile singekubali mtoto anishinde, but mtoto hata hakuwa anataka kurudi kusoma kwa hiyo shule.
Bravin na wenzake 9 ambao ni wanafunzi 10 bora katika darasa lao waliadhibiwa, ila adhabu ya Bravin ilipita kiasi na hata kukera wazazi wake wanaosema sio mara ya kwanza kwa mwana wao kutandikwa kinyama na mwalimu yuyo huyo.
Kwa hizo harakati nilikuwa naongea na mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu akaniambia ati kuna walimu, mwalimu anaweza chapa mtoto kidogo, lakini kumbe mkono yake ndio mbaya inaumiza mtoto. Nikamwambia mwalimu kuna tofauti ya kuadhibu mtoto na hii ni kupigwa, si hiyo kiboko unasema. Tukaongea na yeye. Nikamwambia mwalimu, hii sasa si hata mara ya kwanza, hii ni mara ya pili.
Kama mtoto amelia hata karibu alikuwa anajaribu hata kuenda kujinyonga. Yule alisema hawezi rudi hata kwa hiyo shule tena. Hata kama ina hawezi rudi, afadhali ajiue akufe. Sasa ndio tunajaribu kuongea naye, hata hakuwa anataka kwenda shule mpaka leo hakuwa anataka kwenda shule.
Hata hivyo, polisi na maafisa kutoka Wizara ya Elimu wakiongozwa na mkurugenzi wa elimu ukanda wa Nyanza Nelson Sifuna wamezuru shule hiyo na kutoa hakikisho kuwa uchunguzi utakapokamilika, mwalimu aliyehusika atachukuliwa hatua kali za kisheria.
Anyone who will have been found guilty of what we saw in that video. Then we encourage others. The ministry does not condone corporal punishment.
Tayari mwalimu huyo ametiwa mbaroni akisubiri kufikishwa mahakamani Jumatatu.
Sasa mimi naomba tu kama ni hiyo kiboko ndio inaweza fanya shule ipite, wawache kuchapa watoto. Mtoto apate tu ile marks anaweza pata, juu hata mimi mwenyewe nilikuwa nimekubali huyu wangu na hiyo marks kidogo yenye atapata, lakini asichapwe, asigongwe hivyo. Asigongwe.
Juzi ndio nasikia alienda kwa boma yetu huku chini, juu mimi nilisahama nikajenga hapa saa 6 usiku. Ati ananitafuta tuongee. Sasa sikuwa ananitafuta nini tuongee. Kuanzia hiyo saa 6 jana usiku, leo mchana pia ananitafuta. Sasa sijui kwa nini alikuwa ananitafuta usiku.
Na ni ukweli kwamba walimu walitoa watoto wengine wamfuate kijana wako wakati alitoroka?
Ni kweli walitoa watu wamfuate.